Kwa hivyo sisi kama wananchi tunasema kwamba tunaomba sana uendelee kutusimamia katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kufaidika kwa serikali hii ya awamu ya sita, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kwanza kujitetea maendeleo, lakini pili kuiunga mkono serikali hii katika chaguzi zijazo. Mheshimiwa Waziri, kuna utatuzi wa migogoro na changamoto za ardhi. Kama ambavyo unafahamu, sehemu ya wafugaji changamoto hazikosekani na hasa za malisho. Kuna changamoto mbalimbali, lakini kwa ufupi sana ninaomba niseme kupitia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ametoa maelekezo ya kutatua hizi kero, lakini yeye mwenyewe pia amefanya ziara nzito sana mwezi wa tano katika kuhakikisha kwamba tunatatua hizi kero. Na sisi tumeshapewa malengo kuhakikisha kwamba miezi mitatu, in fact ndio tunamalizia malizia, tulimuomba tu kwa juu juu mwezi mmoja tumalizie, lakini tulipewa miezi mitatu. Tunamaliza. Baada ya hapo itakako imebakia ni kwenda kwenye uchaguzi bila kuwa na migogoro ya ardhi. Na mimi nimeanza ziara ya kijiji kwa kijiji. Sasa hivi na vijiji 17. Namalizia vijiji vilivyobaki, na ukifika kila kijiji unakuta wananchi wenyewe wanaeleza jinsi ambavyo fedha zimefanya nini, zimepelekwa kule vijijini. Kwa hiyo ninaomba nikuhakikishie kabisa kwamba wananchi wenyewe watakuwa mashahidi katika kufanya maamuzi juu ya uchaguzi ujao huo. Mheshimiwa Waziri, mwisho niseme kwamba mwaka huu sisi tumeanza mpango hapa, 85% ni wafugaji. Lakini kutokana na kujifunza wilaya zingine tumeona waingie pia kwenye kilimo kupitia kazi nzuri ambayo inafanya Mheshimiwa Rais kwenye pesa zinakuja kwenye kilimo. Kwa mfano kuna mbolea ya ruzuku ya bure, tumeona tunakosa. Kwa hiyo tutaingia kwenye kilimo cha mbaazi na choroko. Kwa mwaka kuanzia mwakani sisi tutakuwa wazalishaji wa mazao hayo kwenye vijiji vyote 62 ya wilaya ya Monduli.
Nikupongeze sana kwa kupita karibu nadhani wilaya zote, na katika kila wilaya umekwisha toa maelekezo. Ninakupongeze pia kwamba maelekezo uliyowapatia wakuu wa wilaya wanaendelea kuyatekeleza, hasa haya ya kusikiliza kero za wananchi ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kusikiliza na kuzitatua. Umezungumzia mipaka ya utawala. Ni kweli kabisa, katika kila kiapo chetu tumepewa majukumu hasa kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mipaka ya utawala. Na ni wajibu wa kila kiongozi katika mipaka yake ya utawala kuhakikisha kwamba ninyi kama viongozi, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais imempendeza, lakini pia kwa namna anavyo kila anapokutana nanyi na kuwakumbusha kwamba cheo mlicho nacho kama ni wakuu wa wilaya, maana yake nyinyi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya. Ni marais kwenye wilaya ile mkimwakilisha Mheshimiwa Rais. Hali kadhalika kwa wakuu wa mikoa, maana yake ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa ule, ninyi ni marais katika mikoa ile. Maana yake hii ni tafsiri ya Mheshimiwa Rais. Anapozungumzia hilo, anamaanisha kwamba kila kiongozi katika mkoa na katika wilaya ana wajibu wa kumaliza kila linaloibuka katika mkoa wake na katika wilaya yake. Kama ilivyo kwa Mheshimiwa Rais, yeye akiwa ni mfariji namba moja wa taifa letu, akiwa ni mchapakazi namba moja, mtumishi namba moja, mzalendo namba moja, mwadilifu namba moja, sisi tunawajibika pia kufata nyayo za Mheshimiwa Rais, akiwa ni kiongozi wetu msikivu, lakini pia anataka kuona watendaji wake wakifanya kazi kwa bidii, wakidhibiti uonevu, uvunjifu wa sheria ambazo umekuwa ukifanywa na baadhi ya watu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa tulivu, maeneo yetu yanakuwa salama, Watanzania wanafanya kazi wakifurahia shughuli ambazo serikali inatekeleza, hasa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumekabidhiwa kila mmoja wetu katika majukumu yetu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni mzoefu sana katika utendaji wa serikali, na mimi sina hofu katika mkoa huu na katika wilaya hii. Kwanza katika mkoa, mkuu wa mkoa ni mchapakazi sana. Kila mmoja ni shahidi kwa kazi anayofanya. Watanzania wanapokufurahia na kukupenda sana unapokuwa katika eneo lako la kazi, si kwa bahati mbaya. Tumekuwa na viongozi wengi, ninyi ni mashahidi. Lakini unapoona kiongozi anafurahiwa, kila mtu anataka apate huduma yake, maana yake anafanya kazi vizuri. Na hayo mengine yanabaki kuwa ni fitina tu na majungu, na ambayo hatuwezi kuyazuia kwa sababu tumeumbwa tofauti. Kuna watu wana roho mbaya tu, hawapendi kuona mtu akifanikiwa. Hasa wakiona kwamba mambo yako yanakwenda vizuri, Watanzania wanakufurahia, unatekeleza majukumu ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Watanzania wakikufurahia kwa wingi, Maana yake wanamfurahia Mheshimiwa Rais. Huo ndio ukweli. Sasa wengine wakiona hayo hawafurahii, wataandika huko wanayoyajua, watasema wanavyojua wao, lakini tunajua kwamba wengi wao wameishiwa sera, na ni kwa sababu serikali inafanya kazi nzuri, hasa kwa mkoa huu wa Arusha. Ninawaomba viongozi wa wilaya hii, endeleeni kufanya kazi kwa bidii, msirejee nyuma. Fanyeni kazi kwa bidii, tutatue kero za wananchi. Zile tunazoweza kuzitatua, Mheshimiwa DC, tatueni. Msisubiri waziri aje, msisubiri mkuu wa mkoa aje. Tatueni mara moja. Zinazowashinda ziende kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nitakaporejea wakati mwingine, kwa kuwa Arusha nitakuwepo tu, nitatoka nitarudi tena. Na pengine ule mkutano wetu wa mwisho sio utakuwa tarehe ngapi utakavyopanga Mheshimiwa RC, tutaufanyia Arusha mjini. Basi nitakaporejea pengine nitahitaji taarifa katika mambo ambayo nitayabaini katika ziara hii, namna ambavyo tayari mmetekeleza kwa kipindi cha wiki moja, wiki mbili baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais kule Songea.